Ni kwamba kwenye hiyo kamati inaitwa kamati ya maadili. Kwanza Mwabukusi alikuwa anatetewa na mawakili 9 wakiongozwa na wakili Mpale Mpoki pamoja na Dr. Shala aliyekuwa rais wa TLS. Kabla ya leo kulikuwa kuna vikao viwili vilifanyika jana na juzi. Mawakili walikuwa wanafanya analysis ya kuwasilisha mapingamizi yao kwenye kesi hii, ya Mwabukusi leo. Kulikuwa kuna mapingamizi kama 7 hivi. Kwa hiyo baada ya leo kesi kuanza, mawakili wakawasilisha mapingamizi yao ya kisheria na yenye mashiko. Umeona, dhidi ya hiyo kesi kwamba kesi ile ilikuwa ni ya kubumbwa, ni ya kutungwa, ni kesi ya hila tu, wala ilikuwa haina mashiko yoyote ya kisheria wala kimaadili. Kwa hiyo wakawa wanataka kwamba kamati ya maadili itupilie mbali kabisa kesi hiyo. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba tangu mchakato umeanza asubuhi, namna ambavyo jaji alikuwa anaendesha, yaani mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti wa hiyo kamati ambaye ni jaji, jina lake linanitoka, akawa anaendesha kibabe kweli, kama sio tena sio sehemu ya haki tena. Yaani kawa sasa ni kama wale maliwali wa enzi za ukoloni. Kama mnakumbuka kwamba kabla ya uhuru kulikuwepo na maliwali huku walikuwa wanaendeshaga kesi huko chini kwa wanavyotaka. Kwa hiyo jaji akawa anawabana sana mawakili wa upande wa Mwabukusi, hawapi muda wa kujenga hoja zao, anawakatisha na akatupilia mbali mapingamizi yote ya mawakili wa Mwabukusi. Sasa alivyoyatupilia mbali, akasimama wakili Mpale Mpoki ambaye ndo alikuwa anaongoza hilo jopo la mawakili, yeye na Dr. Shala. Akasimama Mpoki kutoa taarifa kama ilivyo utamaduni wa kisheria kwamba usipolizika na maamuzi yoyote basi unaenda hatua inayofuata kwa ajili ya rufaa. Kwa akatoa taarifa kwamba anataka kukata rufaa kwa sababu yeye na mawakili wenzake wanaamini kwamba hoja zao dhidi ya Mwabukusi zina mashiko kisheria na kimaadili, na hawajaridhika na jaji kutupilia mbali, hivyo wanataka kukata rufaa. Jaji akakwazika, akasema, akachukua hatua ya kumfungia wakili Mpale Mpoki miezi 6. Akamfungia wakili wake miezi 6 kwa kosa ambalo linadaiwa hilo la kutaka kukatia rufaa maamuzi ya jaji. Sasa katika mazingira hayo Mwabukusi akasimama akamwambia haridhishwi kabisa na mwenendo wa jaji ambaye ndo alikuwa mwenyekiti wa hiyo kamati, namna anavyoendesha shauri hilo tangu mwanzo, kupendelea mawakili wa serikali, umeona. Alafu wakati huo mawakili wake wanabanwa wakati wa kuwasilisha hoja. Kwa hiyo kutokana na mazingira ya namna hiyo, anamuomba huyo jaji ajitoe kwa sababu anafanyia harassment mawakili wake, ajitoe maana hajatenda haki, hatendi haki na hana imani kama anaweza kutenda haki. Jaji amekataa pia kujitoa. Kwa ufupi, picha mahakamani ni hiyo. Mimi nataka kuambia kitu kimoja, ndugu zangu wa Tanzania. Nchi ilipofika imefika mahali ambapo yani kama ni uvumilivu sasa, sijui nadhani sasa umeisha, umebakia kidogo sana. Yani umebakia ni uvumilivu ambao umebakia sehemu ndogo sana. Nchi imechezewa kwa miaka mingi sana. Nchi imeliwa kwa miaka mingi sana. Watu wamekuwa matajiri, watu wamekuwa mabilionea, huku tukikosa madarasa, huku tukikosa barabara, huku maisha magumu, huku elimu ikiendelea kudidimia kwenda chini, na hakuna anayejali. Sasa ndugu zangu, kwa mazingira haya yaliyotokea, kwa mfano leo dhidi ya Mwabukusi, Ni wazi kabisa kabisa kwamba ni kisasi dhidi ya kesi ya Bandari. Na mnafahamu Mwabukusi ni sehemu ya watu ambao wamekuwa mstari wa mbele kupinga mkataba mbovu wa Bandari. Mwabukusi amekuwa sehemu ya mawakili waliopeleka kesi mahakamani kupinga huo mkataba wa Iga mbovu wa Bandari. Mwabukusi amekuwa sehemu ya watu waliopewa kesi ya uhaini kwa sababu ya kupinga mkataba wa Bandari. Sasa kwa mazingira ya namna hii, sisi wengine tunatafsiri kwamba huu ni mpango ambao Samia na serikali yake wameamua kufanya, kwamba Samia sasa ni rasmi kwamba serikali yake inapambana na watu ambao wana mawazo tofauti na yeye. Ni kwamba serikali ya Samia inapambana na watu wanaotoa maoni tofauti na serikali yake. Ni wazi kwamba Samia anapambana na watu ambao wanakosoa serikali yake. Na kama mtakumbuka kwamba wakati sakata la Bandari linaanza, alienda pale ikulu yake katoa statement kuondoa ubalozi wa Dr. Slaa. Sasa yote haya tunatafsiri kama ni kisasi. Ni kisasi dhidi ya watu waliokuwa wanakosoa mkataba wa Bandari. Sasa zini baada ya hapo ikafuata kesi ya uhaini. Baada ya kesi ya uhaini sasa wanakimbilia kwenda kuuvua uwakili wa Mwabukusi, wakizani kwamba ati wanaturudisha nyuma, wakizani kwamba ati wanatutisha. Mimi niwaambie ndugu zangu wa Tanzania kwamba hawa watu wanatutia mbolea, hawa watu wanatutia hasira za kuendelea na haya mapambano. Yaani kwa hili jambo ambalo wamelifanya leo hii linadhihirisha wazi kwamba Tanzania ni nchi ya kidikteta. Tanzania inawapiga vita wale wote wanaotoa maoni tofauti. Kwa hiyo nchi hii haistahili misaada tena. Ni muda sasa sisi wa kuanza kuzungumza na wafadhili, wafadhili wanaoifadhili nchi hii, wafadhili wanaotoa mikopo kwa nchi hii, kwamba waanze kusitisha mikopo, kwa sababu haiwezekani unatoa mikopo kwenye nchi ambayo haina justice, nchi ambayo haina haki. Unanyimwa haki uraiani, unakimbilia mahakamani, huko mahakamani unakutana na jaji wa namna hii. Una jaji ambaye hakupi haki ya kutoa maoni, hakupi haki ya kuzungumza yale ulionayo, hakupi haki ya kujitetea, hawapi haki mawakili wako, anawapa adhabu mawakili wako. Sasa sehemu ambayo unahisi hapa ndo pana haki na penyewe panakuwa na changamoto ya namna hii. Kwa nchi haina mfumo wa mahakama imehoziwa, haiwezi kutoa haki tena. Serikali ndo hiyo hapa ambayo ina mapungufu kibao. Sasa nchi hii kuendelea kufadhiliwa na kupewa misaada na wahisani, maana yake ni kuendelea kukandamiza haki za watu. Ni muda sasa wa sisi kujiorganize, kuonyesha nguvu zetu kwamba nchi hii haistahili kupewa misaada tena, wala haistahili kupewa mikopo, kwa sababu hizo mahakama zenyewe zinaendeshwa kwa fedha za wahisani, zinaendeshwa kwa fedha za mikopo ambazo fedha zinakopwa ili Watanzania tu. Sasa mwisho wa siku hizo fedha kama zinaweza kukopwa ili zije zifanye maendeleo, fedha zenyewe zinaliwa, zinaibiwa. CAG anakuja kutuambia kuna fedha hizi zimeliwa 1 2 3. Sisi ambao ni wasemaji tunakuja kukosoa kwamba fedha zinaliwa, tunapewa kesi, tunafanyiwa hujuma namna hii. Kuna haja gani ya kuendelea kupewa misaada nchi ya namna hii?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.